وفي صحيح مسلم أيضا رواية أخرى، كنا رواية nyingine، إذا باتت المرأة مهاجرة فراش زوجها، anapolala mwanamke akiwa ni mwenye kugura tandiko la mumewe, la'anatha almalaikatu hatta tarji'a, malaika wa umlaani usiku mzima mpaka arejee kwa mumewe. Sasa kuna wale ambao wakikasirishwa hutoka haswa kwenye nyumba akaenda kwao kwa sababu ambayo si ya kisheria. Mara ngapi hutokea haya? Huyu ametoka kwenye tandiko tu, alaaniwa na malaika mpaka asubuhi. Kuna yule ambaye akikasirika kidogo, mimi nenda kwetu, huyo kibuibui kwao, aketi wiki moja, wiki mbili, wiki tatu, kwa sababu pengine hata si ya kisheria, ama pengine itokee sababu, lakini si sababu inayompelekea yeye kufikia huko. Ikiwa aliyegura tandiko alaaniwa na malaika, je, huyu aliyetoka akaenda kwao atakuwa na laana kiasi gani mwanamke kama huyu? Kwa wengine husema mimi sijali, aendelea tu. Wanaokulani ni malaika, na laana maana yake wafukuzwa katika rehma za Allah subhanahu wa ta'ala. Walaaniwa wewe mwanamke unayetoka katika nyumba ya mumewe kwa kuonyesha kuwa una hasira, huyo yuatoka enda zake, na pengine sababu si ya kisheria kabisa. Na mara nyingi hili hutokea katika nyumba ya mtu, pengine mumewe kaoa mke wa pili, basi siku hiyo hiyo mimi natoka, huyo yuenda huku yalaaniwa, la'natullahi alayki, la'natullahi alayki, malaika wote wakulaani wewe, la'natullahi alayki, si sababu ya kisheria, mpaka utakapofika ukoenda mwezi, miezi miwili, mwaka, la'natullahi alayki, mwaka mzima walaaniwa tu. Kuna kufaulu tena hapo? Kuna kufaulu tena kwa mwanamke kama huyo? Illa an tatub, atubie arudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala.